Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, karibu sana. Ni kwamba Diamond Platnumz ambaye ni msanii nguli wa kizazi kipya ameweza kufunguka kwamba ana matarajio kwa namna moja ama nyingine kuweza kupata mtoto mwingine. Kupitia ukurasa wake wa Instagram inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz kumrazi Diamond Platnumz anatamani tena kupata mtoto. Aliandika ni mwaka na wakati sahihi wa kuongeza mtoto mwingine sasa. Amin inshallah. Manake ni wakati mwingine wa kuweza kupata mtoto. Na hii inachagiza kabisa kwamba sasa hivi Diamond inaonekana kabisa kwamba anatamani kupata mtoto. Sasa wengi wanajaribu kupigia mstari, pengine hawajui ni nani ambaye hapa anayezungumziwa, lakini inasemekana kwamba Diamond Platnumz ameweza kumpatia ujauzito Zuchu kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea. Sasa peji mbalimbali wameweza kuongea vitu vingi sana kwa sababu kwa namna moja ama nyingine wengi wanamtaja Zuchu kama ndiye mlengwa, na kwa mwaka huu kama unavyojua Diamond ana watoto kibao, lakini pia wengi wamekuwa wakijiuliza ni nani huyu ambaye anazungumziwa. Juma Lokole ameweza kutoboa siri akasema, ongeza baba, ongera Zuu wangu. Maana yake Juma Lokole ametoboa siri kwamba wala hata msihangaike sana nini nini, yani msihangaike, yani hapa anazungumziwa Zuchu, na akaandika hongera Zuu wangu. Kwa kweli ni kitu ambacho wengi walikuwa hawajakitegemea. Lakini sasa tunaona mmoja kaandika da, yani mtu huanza kufunga ndoa ili aweze kupata mtoto ndani ya ndoa, yeye anawaza kudhini ili apate mtoto kisheria, huyu si mtoto wako, tumkumbuke Mungu. Ehe. Mwingine kaandika Zuchu juzi aliletewa maua anaumwa, dada itakuwa tayari, ila mbona Simba kamtangaza mapema? Haya. Wengine wanasema kwamba itakuwa ni msanii mpya ambaye ni mgeni pale WCB. Mwingine anasema sasa saizi anaenda Rwanda, Burundi au ndo Zenji. Kama unavyojua anasema kwamba anahitaji kupata mtoto Rwanda au Burundi. Mwingine sema Juma acha utani, mimi ni Zuwena, au sio? Haya. Mwingine anasema kwamba yani sio mwaka wa kuoa, ni wa kuzaa. Hatari sana. Yani kuna namna moja ama nyingine sio wa kuoa. Wengi wanategemea kupata ndoa, kuona ndoa Diamond, lakini yeye analeta mzaha. Mwingine anasema kwamba kakazana yatapika yana mwisho, kumbe mali zote alimkabidhi Zuwena. Mwingine anasema bora Zuu azae, hata akitoka hatadaiwa hela. Mondi mjanja kaona Zuu hana hela ya kumlipa, ngoja nimpe ujauzito ili akiondoka hela akamlee mtoto, maana ukizaa tu unaachwa kama maandiko yanavyosema. Ehe, kwamba wengi wanasema kwamba Zuchu akipewa ujauzito basi anapigwa chini. Mwingine anasema kwamba mtweni tu msanii mpya kwa Zuu ampate mtoto bila ndoa ndo mtajua Zanzibar hapatoki fala. Mwingine akasema ukiona hivyo kuna mtoto wa mtu tayari. Mwingine akasema kama uko sing, okay. Mwingine akaandika saizi Mondi anaenda Burundi. Mwingine anasema kwamba kwani hakuna cha harusi tena. Mwingine sio kuoa bali kuongeza watoto. Du, hatari sana. Wengi wamekuwa wakishangazwa na jambo hilo. Mwingine sema hamtutishi, ni kiki ya wimbo mpya wa Zuchu uende mjini. Mwingine sema kizaa tu bye bye. Zima nahisi anasaini msanii mpya, kwa wengi wanaonekana kusema ni msanii mpya. Kwa hiyo hayo mambo yameweza kuzungumzwa na wadau mbalimbali. Lakini sasa ukiachilia mbali na Juma Lokole, tunaona kwa Jay pia ameweza kuposti hichi kitu, na kuna namna moja ama nyingine jambo ambalo limeweza kuleta tafarani, au sio? Na wengi wamesema Diamond anataka kuongeza mtoto mwingine mwaka huu. Aha, watu wamekuja hapa wamesema wanawake bwana, unaona wenzio wanazalishwa na wanaachwa na wewe unaingia mule mule kisa tu mtu superstar kama nyumbu vile, au sio? Haya, Zuchu hajaona siku zake itakuwa. Nasema basi mpaka kufikia saizi hiyo DM ya Mondi, kuna dada kama buku hivi wanataka mtoto na Mondi, ila Zuwena yeye atakuwa kamtumia message inbox kabisa. Mwingine Zuchu wewe jichanganye. Nimesema Arusha, okay.
Naomba mama asiwe Zuchu, bora hata Sophie ameloa. Mwingine sema Zuchu kapitiliza siku chezea muhuni, na yeye manake amekutana na muhuni. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media.